Chai Machupa sikielekea wapi saizi asubuhi asubuhi? Eh, Machupa! Machupa! Hebu njoo kidogo.
Nakuja, nakuja.
Eh, kumekucha tena asubuhi.
Eh, najua. Shikamoo baba.
Mara. Sasa wewe unajua sasa hivi kumekucha.
Ndio.
Akanikutume uende pale dukani kwa Mangi ukanunue vitafunwa.
Sawa.
Si unajua bibi yako kasafiri hayupo?
Ndio.
Eh, sasa wewe uende ukanunue vitafunwa, mimi naenda kubandika chai. Eh, unajua tena kuna majani ya chai, kuna miti miti kidogo tunaingiza kwenye chai yetu.
Kwa ajili gani tusende kula pale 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 kwa pembeni, si kuna mgahawa pale? Eh, twende pale pale tukale, tukirudi tumeshiba tunatulia.
Upo sahihi kabisa. Pale kweli kuna mgahawa na wanatengeneza vizuri.
Ndio.
Tatizo la mtaa huu wa kwetu huu, tatizo lake unaweza wewe ukanywa chai wewe hapa au ukala chochote kile, iwe mandazi, si chapati. Cha kushangaza tena, cha kushangaza.
Niambie iko cha kushangaza.
Yaani unakula wewe, wanashiba wao.
He?
Eh, yani hicho chuma uleti ya kisasa. Yaani wewe unakula wewe.
Iweje unakula wewe afu wanashiba wao?
Hawa wanapenda sana ushirikina.
Kweli mtaa huu Una amani ya kishirikina.
shida. Ndio wanasema hivi, sasa wewe nenda kule ukanunue vitafunwa.
Lakini babu, si unajua kule ni mbali. Mimi siendi.
Wewe jeuri sana wewe.
Sio jeuri babu, mimi nimechoka.
Nitakushughulikia.
Mimi nimechoka, mimi siendi.
Yaani nitakushughulikia. Sasa jeuri yako hiyo utakiona cha mtema kuni wewe. Wewe utakiona cha mtema kuni wewe, kwa sababu ni mbishi sana wewe ukitumwa.
Bwana niache bwana.
Sio nikuache. Wewe utakiona cha mtema kuni wewe.
Mimi nitakiona cha mtema kuni basi na wewe nitakuonyesha cha mtema mkaa.
Ah, okay, kama unajifanya jeuri sana kama mbwai ni mbwai tu.
Machupa vipi? Mbona uko kiayai sana leo? Yaani nakuona upo hivi tu.
Babu kanizingua.
Kakuzingua nini tena?
Amenituma vitumbua na chapati. Nikakataa kwenda kule mbali. Ameniambia atanionyesha cha mtema kuni, mimi ndo sijui nikaondoka.
Nawe babu asituchanganye. Ile siku katuambia site. Tumemwambia atuelekeze site ni wapi, katukatalia. Leo anakuja kutuambia sijui mdudu gani huyo cha mtema kuni, aigeuza twende huko kwa akatuambia maana.
Maana leo mpaka sisi tusinywe chai kwa sababu mtu mmoja. Vipi? Wewe si umeondoka umekasirika wewe hapo, umekataa kwenda kununua vitafunio.
Haya baba, babu hapa sisi tumekuja kwa ajili ya kitu hiki. Utujibu swali letu.
Aha.
Ile wiki iliyopita tulikuuliza site ni wapi. Mpaka leo hujatujibu. Leo nakuja tena kutuambia sijui cha mtema kuni, atuambie nini maana ya cha mtema kuni.
Nyie mkitaka niwaelekeze nini maana cha mtema kuni. Mimi ni mtu mmoja ana busara sana. Lakini kitendo alionifanyia huyu hapa huyu. Huyu hapa huyu Machupa huyu si Machupi huyu hapa. Maana ukimwelekeza hebu naenda kanichukulie kitu fulani hataki. Shona, nimemtuma mimi hapa kanichukulie vitafunio. Bibi yake hayupo, mimi nibandike chai ndani. Ameng'ang'ania tukanywe chai pale jirani. Mimi nikasema chai hapa haiwezekani kwa sababu kwenda kunywa kwa jirani pale tabia zao pale ile genge. Wewe ukinywa chai pale badala mshibe nyie, anashiba muuzaji na wala wafanyakazi wake.
Iwaje kula mmenyewe kushiba washibe wao?
Sasa hilo ndo tatizo lenyewe hilo, na hilo ndo cha kushangaza, na ndio maana nikamwambiaje, naenda ukachukue vitafunwa. Yeye akasema haendi. Nikamwambia wewe nitakuonyesha, wewe nitakuonyesha na nitakuonyesha na utakiona cha mtema kuni.
Basi tuelekeze nini maana
Tuambie nini maana cha mtema kuni.
Muulize huyu baada ya kumwambia utakiona cha mtema kuni, yeye alinijibu nini?
Nilikujibu na yeye nitakuonyesha cha mtema mkaa.